Ni taarifa kutokea mahakamani, kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya anayetuhumiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha akiwa na wenzake wawili, ameanza kujitetea na kusema bado yeye ni mtumishi wa serikali na kwamba aliagizwa na aliyemteua kwenda kwenye duka lililopo mtaa wa Soko Kuu mkoani Arusha. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna mbele ya hakimu Odira Amoro, amesema aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo alikuwa chini ya kiapo cha utii wa katiba kutokutoa siri yoyote anayoifahamu katika majukumu yake ila tu idhini ya rais aliyemteua pekee. Amesema kuwa utumishi wake wa ukuu wa wilaya ulikoma Mei 12 mwaka 2021 baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa hiyo ya kusimamishwa ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizokuwa zikimkabili, lakini kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma bado ni yeye mtumishi wa serikali. Sabaya anasema kuwa Februari 2 mwaka 2021 akiwa mkuu wa wilaya Hai aliongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Hai, Sabaya amesema hawezi kueleza mahakamani hapo kilichokuwa kinajadiliwa kwenye kikao hicho kwa kuwa ni siri. Ameendelea kwa kusema majira ya saa 9 kasorobo alipokea simu kutoka kwenye mamlaka iliyomteua na kumpa maelekezo. Kuna watu wameshuka uwanja wa Kia uliopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na kwamba wanapaswa kwenda nao Arusha. Sabaya anasema baada ya kuwachukua watu hao walipanda kwenye gari lake na kuongozana nao wakiwa na magari mawili kuelekea mkoani Arusha, kwa kuwa walikuwa tayari wameshapatiwa taarifa zote na kwamba walikuwa na watu wanne. Baada ya kufika Arusha, walienda eneo husika la soko kuu walilokuwa wamepangiwa, na walipofika hawakumkuta waliokuwa wakimtafuta, ambapo walifanya mawasiliano na mamlaka iliyowapa maelekezo, ambapo baada ya mamlaka ikamwambia wameshawasiliana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi na kutakiwa kuwachukua watu hao kuwapeleka kituo cha polisi ili kuwezesha upatikanaji wa mtu huyo waliyekuwa wakimtafuta anayefahamika kwa jina la Mohamed Saad Hajirin. Sabaya anasema aliwachukua watu hao baada ya kufunga duka lao huku mali zao zikiwa salama na kuhakikisha na kuwapeleka kituo cha polisi na kuwakabidhi na kuwaambia maelekezo mengine tayari ameshapewa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi. Sabaya akaendelea kwa kusema hawezi kuwakumbuka kwa majina aliwapeleka polisi na hawakuwa wamiliki wa duka hilo, bali anafahamu kuwa wana mahusiano na aliyekuwa akitafutwa. Sabaya akasema hawezi kuwataja watu waliokuwa nao kwa sababu ilikuwa kazi maalum na ndiyo maana wengine hawapo kwenye shtaka hilo. Anapopewa kazi ya namna hiyo huwa anashirikiana na vyombo vyote vya dola vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sabaya amesema anayeweza kufahamu kwa nini alitumwa Arusha ile hali kuna polisi, TAKUKURU na uongozi ni mamlaka iliyomtuma, kwa kuwa si mara ya kwanza, kwani miezi michache iliyopita alitumwa kufanya operesheni ya kukamata mitambo. Anasema walifanikiwa kukamata mtambo wa kutengeneza noti bandia eneo la Chanika da, na gavana wa Benki Kuu anafahamu na waziri wa fedha kwa kipindi hicho ambaye ni makamu wa rais wa sasa anafahamu swala hilo. Sabaya amesema asingeweza kuibishia mamlaka hiyo kwa kuwa ilimpa kazi nyingine ya kufuatilia kampuni ya QNet mkoani Mwanza ambayo ilikuwa inachukua fedha za walimu kwa madai ya kupanda mbegu. Sabaya amesema shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya katika mtaa wa Bondeni sio la kweli kwa kuwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 hakufika eneo hilo na hakuwa na mshtakiwa wa pili na watatu ambao wanashtakiwa nao kwenye kesi hiyo. Sabaya amesema hawafahamu kabisa mshtakiwa wa tatu Daniel Mbura na hajawahi kuwaona kabisa, na fedha hizo 2,767,067 zilizoandikwa kwenye shtaka hazifahamu na wala hajawahi kuziiba, na hakuna shahidi yoyote kati ya 11 aliyesema alimuona akiwa anaiba fedha hizo. Amesema mashahidi waliofika mahakamani hapo Wamesema tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 waligundua wizi wa mashine za IFDS na nyaraka nyingine na hakuna sehemu aliposema tarehe 2 Februari. Sabaya amesema hamfahamu Mohamed Saad Hajirini aliyetajwa mahakamani hapo na hajawahi kumuona, akisema aliibiwa fedha, ila anayefahamika kwa jina la Mohamed Saad ambaye ametajwa kwenye hati ya mashtaka hajawahi kumsikia akisema aliibiwa fedha hizo, na hakuna shahidi yoyote aliyeleta kielelezo mahakamani kikionyesha fedha hizo zikiibiwa. Sabaya amesema mashahidi walioletwa na Jamhuri na Mansadi na wengine waliodai kutishiwa na silaha ili watoe fedha, amesema hakuna sehemu aliyosema alimuona mtu kama yeye akiiba fedha. Sabaya amesema maelezo ya mkuu wa upelelezi wa wilaya Arusha Venance Bakwisa yana mashaka kwa kuwa alisema alitoa P3 mbili ile hali P3 tatu iliyoletwa mahakamani ni moja ya diwani wa Sombetini Bakari Msangi. Sabaya ameendelea kwa kusema hajawahi kukutana na Bakari Msangi popote na wala hajawahi kumpiga, lakini anamfahamu kwa kuwa mwaka 2017 Februari aligombea naye nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha, ambapo alimshinda yeye na wenzake, na baada ya hapo alimteua kuwa mjumbe wa baraza hilo la vijana kwenye mkoa wa Arusha. Amesema Bakari waliungana na kundi lililokuwa na uchu na mali ya chama na kutengeneza mgogoro wa kisiasa na kupelekea kupelekwa mahakamani na baadaye rais kuunda tume na kesi hiyo kufutwa na DPP. Amesema siku ya tukio tarehe 9 mwezi wa pili hajawahi kumpiga wala kukutana naye popote, na maelezo ya mke wa Msangi yanatofautiana na ya Bakari kwa kuwa Bakari anadai alikuwa na 400,000 akanunua mapapai ya shilingi 10,000 akabakiwa na 390,000, lakini mke wa Bakari anadai alikuta mapapai mawili tu na kubakisha 395,000 tu. Sabaya amesema anamiliki silaha na siku ya tukio aliacha Bomang'ombe na hajawahi kuitwa kuhojiwa polisi kuhusu silaha anayomiliki na wala hajawahi kupekuliwa nyumbani. Sabaya amesema kwenye hati ya mashtaka anashtakiwa kwenda mtaa wa Bondeni kuibia watu, lakini mashahidi wanazungumzia tukio hilo limefanyika kwenye duka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 16 mwaka 2021 ambapo shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa namba 1 ataendelea kutoa ushahidi wake. Ikiwa ni update kutokea mahakamani, mimi ni Shango Asman.